Katiba, wanawake mbona inaonekana kuachwa nyuma? Nitasoma mengi zaidi, lakini wacha tusikie kutoka kwa mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa Herman Manyora. Hujambo?
Si jambo Zubeda.
Umeridhika na yale ambayo umeyaona leo na uteuzi ambao umetekelezwa na Rais Uhuru Kenyatta?
Si mimi kuridhika. Haya amefanya na rais wetu. Labda sijaelewa.
Nasema
Sijaelewa kwamba umechagua.
naam, endelea.
Naam.
Naam.
Nasema hivi mimi kwamba kinachonishangaza ni ninashindwa kujua iwapo hawa sita ndio amehifadhi kutoka kwa baraza la zamani au bado kuna wengine ndani yake wakiwa bado wana nafasi. Manake umesikia hata watazamaji wa stesheni yenyu wakiuliza Amina yuko wapi. Nimesikia Waluhya wakiuliza je, sisi tuko wapi? Wamemgoja Wamalwa wa kumsikia. Kwa hiyo tujui kama sasa hapo ndio kikomo ama bado ataingia katika ile baraza la zamani na apate kuteua wengine. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo hayaeleweki pale.
Naam, na bado kama tunangoja kuona mbivu na mbichi baada ya yeye kukamilisha uteuzi wake, ina maana kwamba hawa sita ndio wamefanya kazi ya kuridhisha au ni vipi? Mbona wawe wao ndio wametajwa wakiwa wa kwanza sita na tunatarajia wengine kutajwa katika majuma mawili yajayo? Je, ina maana kwamba ni kwamba wizara ni muhimu zaidi ama wao ndio walikuwa kileleni mwa uongozi katika serikali yake?
Nafikiri wizara mbili pale haiwezi kaa bila waziri. Wizara ya fedha ya Rotich, wizara ya usalama ya Matiang'i. Lakini kusema kwamba hawa sita ndio waliokuwa na utendakazi mzuri kuliko wengine itakuwa ni vigumu kukubaliwa. Maanake kwa mfano yule Mucheru yule wa ICT ama mambo ya teknolojia hafahamiki vizuri kabisa kwamba ni nini amefanya. Macharia yule sasa ndio mbaya zaidi, ile kashfa iliyokuwa katika Wizara ya Afya ya mabilioni za pesa kuibiwa na kuporwa ilianza yeye akiwa waziri kule katika Wizara ya Afya. Na pia katika wizara yake hii ya uchukuzi kuna masuala mengi yanajitokeza ya utendakazi, ajali barabarani, kandarasi mbovu mbovu. Kwa hivyo sidhani amefuata utendakazi. Nafikiri anapanga baraza lake kufuata siasa, kutumia ni nani, maeneo gani, na tumpe nafasi yake aendelee hivyo. Sidhani ni utendakazi.
Naam, na tukiwa bado katika swala hilo umelitaja awali, hili swala la Amina Mohamed, wengi wanauliza mbona Amina Mohamed akaonekana amesahaulika? Kwa sababu ukiangalia masuala ya utendakazi, umesema pale kinachozingatiwa zaidi inaonekana ni siasa. Amina Mohamed alionekana kuwa kileleni mwa utendakazi na akasifiwa hasa na wengi. Je, ina maana kwamba ametemwa, ni kwamba rais hakuridhika na utendakazi wake, au tu huenda tukapata jina lake likijitokeza baadaye?
Bila shaka iwapo utamtoa Amina Mohamed, pamoja na kwamba mawaziri hawana kazi kubwa katika nchi hii, lakini watu wengi watashangaa iwapo utamwacha Amina Mohamed. Ndio nikasema nafikiri bado anaendelea katika ile baraza lake ya watu karibu 19, alishapitia sita na akawaona wanafaa. Na wale watatu wapya ambao ameteua hajawapatia wizara fulani maalum ndio tujue hii ni ya fulani, ikimaanisha kwamba yeye labda yeye ameondoka. Kwa hivyo bado wanazidi, maanake Wakenya wanaweza kushangaa ni vipi unaweza kumteua mtu kama kwa mfano hata Najib Balala, pamoja kwamba si mbaya ule Macharia, na ukamwacha yule Amina Mohamed. Wengi wanashangaa, lakini nadhani hajamaliza, ni kazi ambaye anaendelea kuitekeleza. Na nilivyosikia kwamba nimesikia Waluhya kutoka Western wanasema si tuko wapi, wengine wanasema wako wapi, lakini bado inaendelea.
Naam, na bado katika hili swala Manyora, umetaja pale maswala ya siasa. Wengi wamekuwa wakibashiri kwamba huenda wakati huu unakumbuka wakati ambapo aliteua baraza hili lake la awamu ya kwanza ya uongozi, alitaja kwamba hataki wanasiasa katika baraza lake. Wale wanasiasa ambao watakuwa katika serikali yake ni yeye na naibu wake William Ruto. Je, ule ubashiri wa baadhi kwamba huenda katika kipindi hiki tukaona akiwaingiza wanasiasa, je, hilo unadhani linaweza kuwa jambo la busara?
Tayari kwa wale sita amemuhifadhi Balala. Kwa wale watatu ambao ameteua, wawili moja kwa moja ni wanasiasa. Mmoja alikuwa gavana na akashindwa katika kura zilizopita, yule Yatani. Munyes pia ni mwanasiasa ambaye alikuwa seneta wa Turkana na akashindwa katika uchaguzi uliopita. Kwa hivyo out of three, wawili tayari ni wanasiasa. Hii inakuonyesha kwamba baraza hili litakuwa na wanasiasa wengi, manake kuna wale ambao wameahidi wakati wa kampeni kwamba nyinyi jamani, hameni NASA muje pande hii na nina kazi nyingi nitawapa. Kwa hivyo mkoa wa Magharibi kuna watu ambao walikuwa wa NASA baadaye wakageuka, kina Ababu Namwamba, Otuoma, kina Chanzu Yusuf, kina Karanga aliyekuwa governor. Kwa hivyo iwapo atazingatia yale, na kule Mombasa kina Hassan Omar na wengine, ikiwa atazingatia hiyo, na kama mfano hao wawili unatusaidia kuelewa mambo yalivyo, basi natarajia baraza hili litakuwa na wanasiasa wengi.
Naam, na kwamba amemteua aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua kuwa msimamizi mkuu wa Ikulu, na hao wawili ambao umewataja, aliyekuwa gavana Ukur Yatani na aliyekuwa seneta John Munyes, kwamba sura ambayo inajitokeza kwa hivi sasa, kwa maoni yako ni ipi? Ni ile ya kuwazawadi wakuruba wake au ni ile ya kuangalia watu ambao wanaona kweli watatekeleza utendakazi bora katika awamu yake ya pili na ya mwisho ya uongozi?
Nimetangulia kusema kwamba siasa zinapewa kipaumbele katika kuteua hili baraza, na tumeona wanasiasa wameingia, wengine wamehifadhiwa, na hii ni kionjo tu, manake iwapo wale ambao walihaidiwa watapewa, hili baraza la mawaziri litakuwa na mawaziri ambao hawataingia ndani ya baraza kwa sababu wana ujuzi, wana maarifa, wameonyesha wanaweza kufanya mambo vizuri. La, itakuwa ni kwa sababu wanatimiza ahadi za kisiasa walizotoa kwa watu wale. Na pia kwa sababu Ruto naye naibu wa rais anaangalia mwaka wa 2022 na angependa watu ambao watamsaidia katika safari hii wawe katika serikali, basi tunatarajia wengi ambao ni wanasiasa hodari wataingizwa kwa sababu ya Bwana Ruto.
Na katika muktadha huo tutarajie nini bungeni? Kwa sababu hayo majina matatu, nakuja katika kulijadili swala la Keriako Tobiko kwamba kuna hao ambao wametajwa John Munyes na Ukur Yatani, majina ambayo tayari yamewasilishwa katika bunge la taifa kujadiliwa. Tutarajie bungeni nini? Kwa sababu kuna ile migawanyiko ambayo tayari ipo. Tutarajie nini majina hayo yatakapoanza kujadiliwa katika vikao vya bunge?
Kwanza ni ajabu, nasema huu uteuzi haueleweki vizuri. Maanake wakati unateua mtu, unamteua na kumpeleka bunge wampige msasa, na unasema tunampatieni nyinyi bunge huyu mtu kwa wizara fulani. Sasa watawadhamini, watawapiga msasa vipi hawa jamaa watatu, hali kwamba hamna wizara, there is no portfolio wamepewa. Lakini pia ukiangalia kwamba bunge hili lina wabunge wengi wa Jubilee, na wabunge wa Jubilee watafanya anavyotaka rais. Kwa hivyo iwapo rais ametoa majina fulani yakaingia katika bunge, sioni namna gani anaweza kataliwa katika bunge. Maanake hii bunge, wabunge wote karibu wote ni wa Jubilee na hufanya mambo ambayo rais anataka wafanye. Kwa hivyo sioni majina anaweza kataliwa. Lakini kama unafuata utendakazi, utajiuliza huyo Keriako Tobiko wakati alikuwa Director of Public Prosecution, yule mkuu wa mashtaka, anasifika kwa sifa gani? Ni kazi gani aliyofanya ikawaridhisha Wakenya? Kwa misingi hiyo peke yake, kama bunge lingekuwa linakagua vizuri na kufanya ile vetting kwa misingi ya kwamba mtu amefanya nini, mtu kama huyu hangepita. Lakini sasa kwa sababu ni siasa na Jubilee katika bunge watafanya wanavyoambiwa na rais, basi majina haya yatapitishwa bila shaka.
Na Wakenya wengi naona wanatuma jumbe ambazo zinaambatana na hilo la Keriako Tobiko, lakini tutangoja kuona bunge litaamua vipi. Lakini umeibua swala ambalo ni muhimu pale kwa kusema kwamba vile rais amesema kwamba nimewateua hawa watatu kuwa mawaziri, lakini hajaelekeza moja kwa moja ni mawaziri katika wizara gani. Hilo litatuacha katika hali gani? Majina yatakuwa yakipitishwa alafu kisha ndio akapeane wizara na bunge halijajua ni wizara gani anapewa, ama baadaye atatueleza ni mahala gani ambapo amewaelekeza.
Ni kawaida kwamba wakati unampiga mtu msasa unatumia kumwangalia, je, wizara hii aliyopewa, wizara kwa mfano ya fedha, huyu bana anaiweza? Pamoja na kwamba rais ana uwezo kikatiba kushuffle, kubadilisha, lakini mwanzo unapopeana yale majina inafaa apeane na wizara. Kwa hivyo mambo mengi hapa hayaeleweki. Pia umeona kwamba katiba inasema mawaziri watakuwa karibu 10 watakuwa sio chini ya 15 nikidhani, na sio zaidi ya 22. Kwa hivyo ni vipi atapeleka majina matatu katika bunge? Na pia anataja amepeleka haya matatu, na je haya majina sita ni lazima pia yakaguliwa nikidhani katika sheria, manake this is reappointment. Haya masuala yalizuka wakati wa tulikuwa rais alikuwa ameteua tena mtu, nafikiri alikuwa mkuu wa EACC, Akaambiwa bwana, hapana, ni lazima pia apigwe msasa. Kwa hivyo hata hii reappointment ya mawaziri ni lazima wapigwe msasa. Kwa hivyo tutaona vile. Angalia pia Matiang'i anapelekwa pale na wizara mbili, moja na kaimu. Hauwezi peleka jina la mtu bungeni apigwe msasa kwamba ni waziri wa hii na pia ni kaimu waziri wa hii. Ule ukaimu unatokea baada ya kwamba baraza la waziri limeundwa na nafasi imepatikana, labda mtu amekufa ama amefutwa ama amefungwa. Sasa mambo ya rais leo hayakueleweka vizuri, na nafikiri washauri wake ni vizuri wamwambie kwamba hii anxiety na kutokueleweka mambo si vizuri kwa Wakenya. Wakenya wangependa kujua ni nini kinaendelea.
Mna kutoka upande
Na pia wale mawaziri
Naam, kuondoka kutoka kwa hilo swala la mawaziri.
na nilikuwa nasema pia hao mawaziri ambao
Naam, endelea.
wamebakia hawajui wamekanyaga wapi, hawajui watarudi ama watarudi. Manake wakati unaanza kuteua mawaziri, ukitamka mdomo pap na teua baraza langu la mawaziri, ni kumaanisha wale walikuwa mawaziri wote si mawaziri tena. Kwa hivyo hajaweka baina wazi tujue kwamba je, wale wamesalia bado ni mawaziri, bado wana nafasi au hawana. Manake hili swala la Matiang'i kutajwa kama kaimu waziri wa elimu au sijui itakuwa ni usalama, linamaanisha kwamba zile pengo zingine zipo. Kwa hivyo nikidhani ni vizuri angeweka mambo wazi kwa sababu ya Wakenya, kwa sababu ya hawa mawaziri wengine na familia zao na marafiki zao, ile anxiety isije ikawamaliza.
Naam, na bila shaka hilo ni swala nyeti kwa sababu hatujui ni vipi watatu wapigwe msasa na wale wengine sita waidhinishwe moja kwa moja. Ni swala ambalo